Waangalifu katika msimu huu wa Krismasi kwa kuzingatia sheria za barabarani. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Mololine Samuel Gatukui, umakinifu wa madereva utasaidia pakubwa katika kupunguza ajali za barabarani zinazoshuhudiwa.
Akizungumza katika sherehe ya kufunga mwaka kaunti ya Nakuru, mkurugenzi wa kampuni ya Mololine Sami Gatukui amesema kuwa ni visa vichache vya ajali vimeripotiwa kutoka kwa kampuni hiyo. Hata hivyo, amewahimiza madereva wote kuzingatia sheria za barabarani ili kupunguza idadi ya ajali barabarani.
That they should maintain safety on the road by not overlapping. And also something else that we have talked to them is the issue of overspeeding. Because overlapping and overspeeding, they are the major causes of accidents on our roads. And our drivers are good. This year, as Mololine, we had not had any major accident. It's just minor accidents that are brought by others, and we thank God for that.
Aidha, Simon Ngige, mhudumu wa kampuni hiyo, amedokeza kuwa huenda nauli itaongezeka kwa asilimia kidogo kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta.
Huenda kulingana na huu msimu, kulingana vile kutakaa, hata kama tutawafinya ni kidogo tu, tutaongeza tu kitu kidogo. Kwa hivyo nawaomba hata abiria wetu wajue tuko sawa na tuko pamoja nao.
Hata hivyo, madereva wa Mololine wameipongeza kampuni hiyo pamoja na shirika la kitaifa ya usalama barabarani NTSA kwa mafunzo yao wanayopata kuhusu usalama barabarani.
Ni kushukuru kampuni yetu ya Mololine kwa vile wameweza kuwa pamoja nasi, wametushikilia kwa njia kubwa sana kwa kutufunza discipline ya barabara. Na lingine tena ni kushukuru NTSA juu wakati huo tunafunzwa na hawa wakubwa wetu, huwa wanakuja na wanatufunza.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Faith Charles.
Tuingie mjini Nakuru ambapo wakazi wa